Mzee Chembela, shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Uko vizuri?
Niko sawa. Tena niko sawa sana. Sina tatizo.
Teseki.
Wala siteseki.
Furaha yako ni ipi sasa Mzee Chembela, huku Young Africans amedondosha pointi 3 kule Malawi?
Sasa unataka kuniambia kwamba kudondosha kwa pointi 3 Malawi ndo mimi nibadilike? Siwezi kubadilika kwa sababu mechi bado.
Kwako mechi bado Mzee
Sio kwangu mimi tu, kimataifa mechi bado. Kwa sababu si nje ndani. Ndani si wametupiga wao, washatoka kuja nje huku kwetu. Waje na wao tuangalie nini kinatokea.
Chembela. Tizama mchezo ule, kuna upande ulionekana ukifurahia zaidi matokeo mabovu kwa Young Africans.
Unasema?
Ule mchezo nilikuwa nikiutizama, kuna upande ulikuwa ukifurahia zaidi matokeo mabovu kwa Young Africans.
Unajua mimi nasema sijui niongee nini kwa sababu Yanga sisi tumesha acha muda mrefu sana kufungwa na watoto wadogo wadogo. Kwa hiyo mimi kilichonishangaza kwa nini wachezaji wamecheza chini ya kiwango. Hilo moja. La pili, nafasi wamezipata wameshindwa kuzitumia. Nafasi zingine zimepatwa kama ni refa ndo kaamua anavyotaka. Lakini ilikuwa bado kiwango cha Yanga kimeshuka sana.
Mlikuwa hamna hata on target.
Ndio nakwambia kiwango cha Yanga kimeshuka.
Kiwango cha Yanga kimeshuka. Kocha Romain Folz kaondoshwa. Yeye ndiyo sababu ya kiwango cha Young Africans kushuka.
Mimi naweza nikasema ndio sababu, kwa sababu huwezi kuwa na mfumo mmoja kwenye mechi, kwenye timu. Umeona? Ni kitu kimoja kigumu sana kwa mpira. Lazima uangalie wale wenzio wanachezaje na nini kinakusumbua na unatakiwa ufanye nini. Huo ndio utaalamu wa kocha. Lakini sasa yule mheshimiwa yule, yeye alikuwa na utaalamu wa information moja tu. Sasa tutacheza mpira gani bwana?
Kwamba imeshindikana, imeshindikana.
Ikishindikana ndio imeshindikana. Huna cha kubadili. Lakini hili ilionyesha wazi. Alafu kuna swala moja nataka nikwambie. Unajua kuoa na kuacha, matokeo yake utakuja kuoa mwenda azimu.
Kuona kuacha?
Matokeo yake utakuja kuoa mwenda azimu.
Uwe mvumilivu ama
Uwe mvumilivu kidogo. Umeona? Lakini unaoa huyu unaacha, unaoa huyu unaacha. Ukija kuoa mwingine ndo unaoa mwenda azimu. Kwa mfano kama sisi tumemuoa Mfaransa, yule Mfaransa katuangusha. Nia yetu kwenda makundi, lakini ndio kishatuangusha. No. Kwenye ligi siwezi kusema kama tayari kwa sababu tumecheza mechi mbili tu. Umeona? Lakini kwenye makundi ndio kishatuangusha, ilibidi kwamba lazima tushinde. Umeona? Lakini ndio tushaanguka. Sasa tutafanyaje? Lakini viongozi wenyewe ndio waliamua kumchukua kocha yule kuja hapa sasa. Tutafanya nini?
unaonekana unaongea kwa unyonge sana Mzee Chembela.
Mimi yani roho yangu imekasirika vibaya sana. Yaani vibaya mno. Mimi nikwambie babu na kitu kimoja. Mimi Yanga ikifungwa nafsi yangu huwa inabadilika sana. Umeona? Inabadilika mno. Lakini sasa utafanyaje? Ndio ishafungwa. Inabidi lazima ukubali matokeo tu. Sasa huyu tunamfunga sisi mara 6, yeye keshapita.
Inawaumiza.
Sana mimi inanikera sana kwenye roho. Yaani ndani ya nafsi nasema kwamba endapo tutashindwa kupita basi sijui tutakaa wapi hayo maneno mabovu. Na hii yote sababu ya sherehe nyingi. Umeona? Sherehe nyingi unasahau matokeo ya nyuma yanakuwaje, ya mbele yanakuwaje. Si unasherehekea tu. Ha? Na mimi nilishawahi kuambia tusilewe furaha. Tucheze mpira tusilewe furaha. Tukilewa furaha tumeumia. Sasa wewe mpira kama ule uje kucheza na Simba unataka nini? Mpira mbovu kama ule tulicheza Malawi, alafu ndio uje kucheza na Simba unachokitaka wewe kitu gani?
Yaani ukicheza na Simba unamaanisha wanavunja mwiko.
Ndio. Kwa mpira mbovu kama ule tulicheza Malawi, yani inavunjika kabisa. Inavunjika kabisa. Si mpira ule. Ule ni wendawazimu mtupu.
Sababu anakuwa kocha. Kwa nini Romain Folz anakuwa kafara huku wewe umesema kwamba wachezaji pia walikuwa chini ya kiwango?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Duniani wewe ukipigana na mkeo au mkigombana na mkeo ndani, wakufukuzwa mkeo sio watoto. Mkeo ndo anatakiwa aondoke, sio watoto. Watoto wale wanabaki kuwa wako tu. Unaendelea nao wanao. Kwa hiyo kufukuzwa kwa yule kocha ni sawa sawa. Umeona? Sasa utafukuza wachezaji hata kama wamekosea utawafukuzaje? Labda tabia ya yule mama yao ilikuwa si nzuri. Unafanyaje?
Na ukiangalia kweli wachezaji walikuwepo juu. Mimi sijawahi kumuona toka amekuja Zingeli akacheza beki hata siku moja.
Hiyo hiyo.
Ndio nimemuona juzi kambadilisha kawa beki. Tatizo. Na nje pale Kibwana Shomari yupo. Tatizo nini sasa? Na Kibwana ndo namba yake. Basi ndio hivyo, kama ilipangwa kufungwa au tulilogwa tuhangaike na matokeo, basi ndo tumeshahangaika, tumeshapigwa.
Logwa. Chembela, ni kama uioni nafasi ya Young Africans kuingia makundi.
Mimi bwana nasema sijaiona.
Unakiri wazi.
Mimi unajua napenda kuzungumza ukweli. Nafasi mimi sijaiona kwa sababu wale mabwana wana mabeki mahususi. Kwa hiyo kupenya kwa mabeki wale kuna kazi, wanajua kushikilia bomba. Wale wanajua kushikilia bomba. Na kama ambapo wangekuwa hawawezi kushikilia bomba wale, tungefungwa nyingi sana. Tungeshinda goli 3, 4 tungeshinda. Alafu kauli yangu mimi nawaambia wazee wa Yanga wakae nao watafakari. Kijiji kikiwa na wazee, kikiingiliwa na wanyama, basi waangalie wanyama wakoje, wale wanyama walioingia na wanaondoka kinamna gani. Hilo ndio swala langu la kuambia wazee wa Yanga tu. Umeona? Kwa sababu wanakaa hawatafakari, na wao pia walilewa matokeo. Tumeshaifunga Simba mara 6, basi tumeshaifunga Simba mara 6, ndo wanalo hilo tu. Wanalo hilo hilo tu. Lakini hawajui kwamba kuna mechi zingine zinatakiwa kwamba washinde na wao.
Wazee wamejisahau.
Wamejisahau.
Na wako kwenye sherehe.
Na wao wako kwenye sherehe tu ya mara 6. Sasa mara 6 ishapita ile. Tuko huku tumeanza tena moja. Tunakutana nao kesho kutwa kwa mpira ule tutawapita. Tutawafunga kwa mpira ule. Hata kama ndio hiyo la fitina za namna nyingine nyingine, lakini kwa mpira ule tutawafunga. Mpira mbovu tumecheza ule. Ule mpira mbovu sana. Katika mipira mibovu iliyochezwa ule na tuliocheza Mbeya. Mpira mbovu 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 mbovu. Hauna lolote.
Ila unaweza kuikwamisha Young Africans kwenye malengo yake.
Sio unaweza kukwama, ndio kwama.
Shakwama huku bado mna mchezo wa nyumbani.
Kwa sababu wewe una mchezo wa nyumbani sawa, nakubali. Umeona? Unatakiwa kwamba usiruhusu goli. Ushinde, usiruhusu goli. Wakiruhusu goli
Mlima utakuwa mrefu zaidi.
wataweza kuupanda. Kilimanjaro unapandwa asubuhi. Sasa wewe jioni utaweza kuupanda Kilimanjaro? Mimi wao usione hivi nacheka, nimechukia. Yaani nimechukia kiwango kikubwa sana. Na hizo zote zinakuwa dharau. Hakuna mtu anayejaribu sumu. Hakuna mtu anayejaribu sumu. Ukijaribu sumu utakufa, utakufa tu. Hilo niliwahi kumwambia Gamondi, hakuna mtu anayejaribu sumu. Usipende kujaribu jaribu sumu. Sumu haijaribiwi. Karibu Mbeya ilikuwa pale pale, oh, nenda zako. Wewe bana njoo, kama walimwandaa yule Mswahili kuja, kaa hapa simamia timu. Watu wanatafuta tu nini kocha mwingine. Lakini sasa hamna, wamejaribu tena sumu, ngoja tukajaribu Malawi, matokeo yake tumekufa kule kule. Sumu unakunywa unaijaribu.
Sumu ni ipi sasa mzee Chembela? Hapo sijakuelewa. Sumu ni ipi ndani ya Young Africans?
Watu walikuwa wanampigia kelele sana kocha. Watu wa Mbeya walipiga kelele, mimi niliwaona wanafiki, lakini kumbe sio wanafiki, yule bwana ana mfumo mmoja tu. Umeona? Ndio hivyo. Viongozi sasa ngoja tumjaribu, tumemjaribu tumekufa.
Sumu imewakausha.
Sasa tuna kazi kubwa. Tunaanza tena moja. Afadhali tungekuwa tumeshinda moja kule. Ingekuwa afadhali tukaja hapa nao tukashinda japo lingine moja. Ingekuwa sisi tushapita. Simba kishapita. Hakuna haja ya ubishi. Ukibisha unabisha tu kwa wendazimu wako. Lakini Simba kishapita. Wale usingizi hawana uwezo wowote, wale usingizi hawana uwezo wa kuwafunga Simba goli 4 bila. Hawana
Kwa ni dhahiri Simba bado anatuonyesha ukubwa wake kwenye kombe la Afrika.
uwezo, anao. Huwezi kumkatalia mtu mwenye uwezo, anakataliwaje? Huwezi kumkatalia. Unamkatalia mtu mwenye uwezo bana? Mtu ana hela, unasema yule ana hela. Wewe sina matatizo kama wewe unapiga piga makofi kichwa hapo, bichwa nene hiyo. Lina hela hili lakini kuvaa halijui. Sasa siji hela hiyo ya ngende, siji hela ya nini? Umeona? Wewe mimi nina hela nitavaaje kama anavyovaa huyo? Sivai kama anavyovaa huyo.
Kwa hiyo ndio hivyo, Simba wameshapita, hata ukifanya ubishi wamepita sana
Inakuumiza Simba kupita. Nayo inakuumiza.
kuliko kitu kingine chochote duniani.
Mzee Chembela,
Nakwambia ukweli, inaniuma sana kuliko kitu chochote duniani ndani ya kichwa changu, lakini mimi sijui Yanga wengine, lakini mimi nimekereka sana sababu kila nikiangalia uwezo wa kuwafunga wale goli mbili bila tunao.
wachezaji wapo.
Ndio hicho, wachezaji kuwepo sio sababu. Nafasi ngapi wamekosa? Nafasi ngapi wamekosa? Mara nyingi tusiwe na wachezaji wa kwenye mazoezi. Unajua wachezaji wa kwenye mazoezi wanacheza mpira sana, lakini wa kwenye kuamua wanakuwa hawawezi. Umeona? Sawa sawa na mwanajeshi unamfundisha shabaha kulenga, analenga vizuri, anapiga. Akienda vitani haui hata mtu.
Shizo hilo.
Sasa tatizo, si tatizo kubwa hilo. Ufanye kwenye mazoezi, ufanye na watu waone. Ukiwaangalia Yanga kwenye mazoezi na yule kocha aliondoka, utasema mtu akitia mguu hapa kaumia, lakini hamna kitu.
Yanga ya mazoezi na Yanga ya mechi ni tofauti.
Tofauti. Umeuliza vizuri sana. Yanga ya mazoezi na Yanga ya mechi ni tofauti. Sasa tukae tuangalie huyu bwana aliopewa usimamizi wa muda. Tuangalie Jumamosi itakuwaje. Vinginevyo basi ndo tushaondoka.
Lakini tumejiwekea utamaduni kwamba nyumbani sisi tunakuwa ni machachari sana, hasa kwenye viwanja vyetu vya nyumbani na mashabiki wetu wakiwa majukwani.
Huo uongo. Huo uongo. Tulishindwa kupata goli moja tu sisi hapa uwanja wa Taifa. Na tuko nyumbani na uwanja ulijaa kibao. Lakini goli moja tulishindwa kupata.
Umetukumbusha Mzee Chembela.
Kinachotakiwa mpira, sio nyumbani. Nyumbani haisaidii kitu. Simba mwenyewe kishauawa pale kwa Mkapa, Yanga kishauawa pale kwa Mkapa, si ndio nyumbani kwao? Sasa unasemaje nyumbani tutakuwa na mabadiliko ya nini?
Kwa mechi inabidi imaliziwe huko huko.
Mechi kama mechi zile inabidi kwamba lazima umalizie ugenini. Huko unakuja kurelax tu, umeona? Lakini mechi ushaibadili. Sasa wewe sasa hivi kuja kutafuta goli moja, goli la pili, kazi yenyewe ndogo rafiki yangu babu.
Kazi ni ngumu.
Kazi kubwa sana. Mimi nasema wazee wasimame imara na viongozi wakae na wachezaji wawaambie wacheze mpira. Tutatukanwa sana na wajinga wale, yani wale mimi nisemeje? Wajinga wetu shapiga mara sita. Watatuambia nyinyi si mmezoea ligi yenu tu ya kubebwa bebwa, labda nje mbona mnashindwa? Watasema kwa uzembe wa viongozi tuliokuwa nao, sio viongozi wakubwa, ni wazee, kwa sababu viongozi wanaweza kawepo, lakini wazee nyinyi ndio mnatakiwa mkae mtafakari, wanangu hao wanaishi vipi? Ujue kwamba watoto wanaishi vipi. Hata kama watoto wana uwezo, lakini wewe ujue kwamba japokuwa wana uwezo wa watoto, lakini wataishi vipi?
Mzee Chembela,
Wazee, mimi nalia sana na wazee.
ogopa kutukanwa Mzee Chembela.
Yaani mimi hakuna, unajua mimi toka tumefungwa nateseka. Mzee wa Yanga wao nyumbani kule, yani mpaka nienda kulala mapema. Umeona? Nimejaribu kurudi kwamba mpira umeisha, lakini nilikwenda kulala mapema. Watu wananivizia, wananisubiri. Sasa wananitesa. Unaona, wananitesa. Sasa kwa nini wanitese? Dunia ndio hii, mzunguko ndio huo. Umeona? Kwa mfano kama hivyo. Wanakuja wale watu wanakuja hapa kwetu, sisi ndo tunawapokea waamuzi, tunawapokea kila kitu. Tatizo nini? Wenzetu Uarabuni kule wana mbinu za kila aina. Sasa sisi hapa siasa imetujaa, na kama siasa imetujaa maisha yetu hatutoleta ile kombe na wala hatutokwenda Afcon, sijui hiyo nini hiyo, hakuna. Wachezaji wenyewe ndio hao. Sasa kama wanashindwa kucheza mechi hizo, timu ya taifa watacheza nini?
Shukrani sana Mzee Chembela.
Mimi nasema nashukuru Hersi, namwambia aiangalie mechi, yule amemtimua, lakini aiangalie mechi, akae na wazee awaambie jamani, fezea hii. Awaambie fezea.
Sawa sawa Mzee Chembela.